Labda nikwambie Ahmed Ally kwenye mambo haya ya kuvisemea vilabu na kuvitolea taarifa ni mgeni. Hana anachokijua, ndio anajifunza. Kwa hiyo anajifunza kwenye vitu vingi. Mimi nimeanza kuzungumzia klabu yangu kwa muda mrefu, ingawa sio official, lakini ile hamasa anayoitoa imepokelewa kwa ukubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo pia na yeye ana kitu cha kujifunza kutoka kwangu kwa maana ya kutengeneza hamasa. Lakini Haji Manara tunajua amefanya vitu vikubwa, ameinfluence watu wengi. Even mimi pamoja na Ahmed mwenyewe tumekuwa influence na Haji kuhakikisha kwamba tunavizungumzia vilabu katika weledi ule na kutoa hamasa kwa mashabiki. Kwa hiyo Ahmed ana kila sababu ya kututazama sisi kama role models. Umenielewa eh? Amtazame Haji Manara kwenye engo ya kuisemea klabu, anitazame mimi kwenye engo ya kuinfluence mashabiki, kutengeneza hamasa kwa mashabiki, kutengeneza vibe, kutengeneza content kwa mashabiki. Hivyo vitu vyote bado. Yaani yeye saizi bado, yani bado hata ile mashabiki kumjua jua wa Simba bado hawajaanza kumjua. Ana kazi kubwa. Nilishamwambia kama anaamua kufanya kazi afanye yeye kama yeye, asimwangalie si nani kafanya nini. Yeye anatakiwa ajifunze fulani alifanya nini na yeye afanye zaidi ya hicho, ila asishindane na mtu, asitake kufanya kama mtu fulani. Hiyo itampelekea shida kwake, kwa sababu ukishaanza kujifananisha na fulani, watu wataanza kukupima kwamba huyu na huyu nani bora. Wataona huyu obvious Manara anaweza kawa bora kwa muda wote, umenielewa? Kwa hiyo nimshauri kwamba yeye anatakiwa ajifunze, bado ana muda mwingi wa kujifunza, asitake umaarufu wa haraka, asitake kujulikana kwa haraka, aangalie wanasimba wanataka nini, wanapenda nini, ndio awalishe, aangalie taarifa zake anazipeleka kwa utaratibu upi au kwa staili ipi. Hilo jibu sasa nisikupe saizi. Mechi ikiisha ndani ya dakika 90 nitafute, au mimi na yeye nitakutafuta au tutafutane, utakuja kuniambia. Wanasemaga tusivuke sio reli si nini, sisi reli tumevuka, Tanga tumefika na Mkwakwani ndio hapa. Ndani ya dakika 90 utakuja kuniambia.
Poa, nitakutafuta na dakika.
Umeelewa eh? Ndani ya dakika 90 utakuja kuniambia Yanga hii ndo Yanga hiyo unaoizoea. Mayele hajawahi kufika hapa, sawa? Morocco hajawahi kufika, Aucho hajawahi kufika, Bangala hajawahi kufika. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba itakuwaje.
Chico ushindi hajawahi.
Chiko anakuja leo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu.
Nani?
Chico ushindi, Chico ushindi.
Sasa huyo Chiko, babu, Chiko unayemjua wewe yule ni sawa na yule Drogba Chelsea ya moto. Utamuona.
Umemwona Chama pale Simba pale?
Kaka,
Triple C mwamba.
Chama nitakupa habari zake mechi ikiisha. Nitakupa habari zake. Mimi nina habari zake nyingi. Wewe nisubiri mechi ikiisha nitafuta.
Yaani klabu
Hilo jibu sasa nisikupe saizi. Mechi ikiisha ndani ya dakika 90 nitafute, au mimi na yeye nitakutafuta au tutafutane, utakuja kuniambia. Wanasemaga tusivuke sio reli si nini, sisi reli tumevuka, Tanga tumefika na Mkwakwani ndio hapa. Ndani ya dakika 90 utakuja kuniambia.
Poa, nitakutafuta na dakika.
Umeelewa eh? Ndani ya dakika 90 utakuja kuniambia Yanga hii ndo Yanga hiyo unaoizoea. Mayele hajawahi kufika hapa, sawa? Morocco hajawahi kufika, Aucho hajawahi kufika, Bangala hajawahi kufika. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba itakuwaje.
Chico ushindi hajawahi.
Chiko anakuja leo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu.
Nani?
Ushindi, Chico ushindi.
Sasa huyo Chiko, babu, Chiko unayemjua wewe yule ni sawa na yule Drogba Chelsea ya moto. Utamuona.
Umemwona Chama pale Simba pale?
Kaka,
Triple C mwamba.
Chama nitakupa habari zake mechi ikiisha. Nitakupa habari zake. Mimi nina habari zake nyingi. Wewe nisubiri mechi ikiisha nitafuta.
Yaani klabu.